Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni, na hivi vinahusiana na situation nzima ambayo imetokea kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na mtu mzima Rick Ross. So ni kwamba bwana, kwa muda mrefu kidogo sasa hivi takriban mwezi sasa, tumeona kumekuwepo na ukaribu au kama vile kuna mahusiano fulani hivi kati ya Hamisa Mobetto, mwanadada kutokea Tanzania, Dar es Salaam, ambaye pia ni baby mama wa msanii nguli wa Bongo Flava kwa takriban miaka 11 sasa. Huyu hapa si mwingine bali ni Diamond Platnumz. So yeye ndiye Mama D Darling. Na pia vile vile basi kumekuwepo na issue ambayo imekuwepo ikirun katika mitandao ya kijamii kwa muda mrefu. Tulimuona Hamisa akijihusisha na moja kati ya vinywaji maarufu kabisa duniani ambavyo vilishawahi kuwa endorsed na Diamond Platnumz. Kuna kipindi Diamond Platnumz alikuwa ni brand ambassador wa vinywaji hivyo ambavyo ni vinywaji vya Belaire, ambavyo katika ukizungumzia kinywaji hicho basi moja kwa moja utakuwa unamzungumzia boss mwenyewe wa Belaire, na pia vile vile katika hiyo cycle anakuwepo pia mtu mzima Rick Ross na Diamond Platnumz mwenyewe. So ni kwamba kwa muda kidogo tumemwona tajiri wa Belaire alishawahi kufanya interview kupitia live stream ya Instagram na Hamisa Mobetto, na Hamisa Mobetto bwana alishawahi kufunguka kwamba yeye mtu ambaye anamkubali ni Rick Ross na anatamani siku moja kufanya naye kazi. So hicho kitu bwana kimetokea, kama vile hizo ndoto zinaanza kuwa true kwa sababu kumekuwa na ukaribu hivi sasa kati ya Rick Ross wa Marekani, rapper moja kati ya marapa maarufu sana duniani kutokea pande hizo za Marekani na Hamisa Mobetto. So kuna kama katika video fulani fulani hivi zilizopita katika channel yetu, kama uko karibu na channel yetu utakuwa unajua nini nazungumzia. Ni kwamba kuna baadhi ya video tulizungumzia kuhusiana na mahusiano hayo kati ya Rick Ross na Hamisa Mobetto mpaka yameanza kuwa public, kwa sababu tumemwona Rick Ross akiwa amemfollow Hamisa na pia vile vile amekuwa akicomment sana katika picha nyingi tu za Hamisa Mobetto. Na hivi karibuni bwana, hayo mambo yameendelea, lakini kama vile design kama yameanza kuwa next level kidogo, kwa sababu ni issue ambayo imetokea kwamba Hamisa bwana ameposti video akiwa katika yacht cruise, yani akiwa katika zile yacht inazungumzia nikisema yacht inazungumzia zile boat fulani hivi luxury, za luxury zaidi, ambapo ameonekana Hamisa Mobetto bwana akiwa na cruise baharini maeneo ya Zanzibar. Na katika yacht hiyo sasa kuna vitu viwili ambavyo vimetokea. Kwanza kabisa tumeona Hamisa Mobetto akiwa amecruise, lakini kuna video, katika ile video imeshutiwa professionally, kama vile ni ya promotion kwa ajili bila shaka ya vinywaji. So promotion hiyo tumeona kulikuwepo pale kuna mabilea na vitu vingine kama hivyo, ni ile bilea ya gold, na yeye pia Hamisa Mobetto alikuwa yuko katika hiyo gold theme, alikuwa amevaa nguo fulani hivi nyeupe ambazo zina nakshi za gold, hata mule interior ya hiyo yacht ilikuwa ni gold. So mimi kwa mtazamo wangu nikahisi moja kwa moja ilikuwa ni video kwa ajili ya issue nzima ya tangazo, kama vile ni endorsement kuhusiana na hii issue ya Belaire. Na hiyo issue bwana imetumika, moja kati ya sound ambazo zimetumika humu ndani ni sound ya wimbo wa Rick Ross pamoja na Jeremiah, na pia vile vile Hamisa Mobetto ndo ametumika kama model, na ye mwenyewe pia akatag pale issue nzima iliyo happen. Amezungumzia kidogo kiufupi, ameandika kwamba Hamisa Mobetto ameandika kwamba I found a goodness in me, I found a goddess in me and I fell in love with her. Ameandika hivyo Hamisa Mobetto. Lakini pia katika wimbo sasa, ule wimbo wenyewe ni kwamba Hamisa Mobetto ameandika kwamba I really can't complain, life is good, thank you. Yani amesema kwamba hawezi akalaumu, maisha ni mazuri na anashukuru sana Zanzibar Yacht. Na pia vile vile alikuwa na siku nzuri, yani ameandika kwamba I had a luxurious day. Akamtagi pia vile vile mtu ambaye ameshoot hii video. Sasa Rick Ross amekuja akacomment pale Copa, Rick Ross mwenyewe Rich Forever akaja akacomment pale Copa, and then Hamisa mwenyewe akaja akailike hiyo. Lakini ukiachana na hiyo sasa ni kwamba tumeangalia angalia tena baadhi ya picha nyingine ambazo zinahusiana na hiyo issue. Akaja aliandika pia vile vile have on who the God bless no man can Ken Curse amesema kwamba yani uwezi kwa chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu amekibariki hakuna binadamu anaweza akakilaani. So hayo ni baadhi ya caption ambazo ameandika Hamisa Mobetto, ambazo amesindikiza hizo caption, amesindikiza hiyo video pamoja na baadhi ya picha pamoja na hizo caption huko Instagram. Lakini Rick Ross bwana, baada ya kucomment ni kwamba Hamisa Mobetto alijibu akaandika kwamba only yours, yani ni chako tu peke yako. Kwa hiyo it means kwamba yani kumekuwa na hizi comment kati ya Rick Ross na Hamisa Mobetto, na Hamisa Mobetto pia naye pia anaenda kucomment vitu kwa Rick Ross. Ukiachana hilo basi ni kwamba pia vile vile tumeona katika status pale ya Rick Ross ameposti ile video ya Hamisa Mobetto akiwa katika ile yacht kule Zanzibar, na akamtagi pale Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hii hapa inaonyesha kabisa kwamba kuna uwezekano kwamba wawili hawa bwana kuna vitu vinaendelea. Sasa nitakusomea baadhi ya comment ambazo watu wameandika kuhusiana na hizi issue ambazo zinaendelea, hizi drama kati ya Rick Ross na Hamisa Mobetto. Grace Sarakiki amesema kwamba bwana Hamisa ukienda ng'ang'ania, Vanessa asirudi, mlambe hata miguu ila usizae shoga yangu, kula bata kwanza. Huyu ameandika hivyo. Lulu Nation amesema kwamba bwana Hamisa ukiumwa kichwa panado tu anatuma milioni 5, sio level zetu huyu. Warrior Nation amesema kwamba Rich Forever ni mmoja ni sawa na kina Rotimi 270, ongeza kina Chibu 2600. Huyu amezungumzia issue ya utajiri, yani wa Rick Ross ni mkubwa kuliko wakina Rotimi na wakina Diamond Platnumz. Rahma Do amesema kwamba bwana ndo maana too much hate, kwa sababu kumbe sababu ni hiyo. Zaiya Lisa amesema kwamba bwana Mungu akitaka kukupa hakuandiki barua. So hizo ni baadhi ya comment. Lakini moja kati ya waigizaji na kiongozi wa wasanii hapa Bongo, huyu hapa ni Steve Nyerere, amekuja naye pia akaweka maoni yake. Kuna post ameweka akaandika kwamba ni mawazo yangu tu, nimeangalia hii video mara 100 nikasema huyu binti ana kitu kikubwa ndani yake, nikawaza akipelekwa kwenye mbuga zetu, kwa mfano Serengeti, Ngorongoro, Mikumi, Manyara na kadhalika, akafanya tangazo makubwa, akafanya matangazo makubwa, nadhani inawezekana. Isitoshe hata kwenye kampuni kubwa, hii ni brandi kubwa sana na muonekano wake kwa viashiria vya matangazo nadhani anafaa. Na huyo Hamisa Mobetto peke yake, na sio Hamisa na hayupo Hamisa Mobetto peke yake, nadhani pia vile vile wapo wasanii wengine wengi. Kwetu brandi ni kubwa sana, kuwatumia kwa uzalendo wa taifa. Na kwa mfano Kenya wamekuwa wanafanya kazi na wasanii wao kwa faida ya taifa lao. Wamepiga hatua upande wa matangazo kwa kuwapa kipaumbele wasanii wao. Kwa hilo wamefanikiwa sana sana. Kuna haja ya kuwapa matangazo ya kutosha wasanii wetu. Kuna haja sasa ya kufanya kazi na wasanii wetu na makampuni yawe zalendo. Hongera sana Hamisa Mobetto, kazi ziendelee, miaka bie. Ameandika hivyo Steve Nyerere. Na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.